Sasa dada nisikilize. Sawa. Kama ni dili tumeshalipanga mimi na wewe. Limeshakamilika. Yule bwana umeamua tayari ushakutana naye.
Kaka, mi hajanipa kitu.
Unaona sasa? Umeshaanza dada. Michezo yako ya kijijini unaleta huku huku tena mna mjini. Eh? Tumeongea dili vizuri. Kama sio komando wangu nilotumia pale na ujemedali wangu, umeonyesha pala tu, umeona alivyonyanyua pala. Alifanya tu ta. Mwenyewe kaza mjomba, mjomba ndani. Umeenda kufanya mambo yako. Umeona sasa hivi uko safi kabisa. Eh? Angalia sasa hivi dadangu. Unang'aa. Eh?
Sahi kakaangu, tumemkamata bado hatujampata. Ila tukimpata, ila utaipata kirudi kazini jioni.
Ah, dada bwana mimi dada, bwana dada, wewe ushaanza utapeli wako bwana. Ule unaoleta utapeli wako kijijini. Yaani mambo yako kijijini yale yale hujaacha hata huku. Unanifanyia mimi hata hivyo kakako kweli dada? Kweli dada? Ah, ushaanza bwana dadangu bwana.
Sasa nakuuliza kakaangu, utaendelea kula dili na mimi au utaanza ubishi wako rudi kijijini?
Ah. Ah.
Mimi niendelee kula mjini bata.
Ah.
Hebu chagua neno moja kwanza.
Ah, dada bwana ushaanza bwana dada bwana utapeli wako bwana. Ah. Wewe unanitapeli hata mimi? Kweli dada? Unanifanyia mambo kama hayo kweli dadangu?
Wewe na mambo yako mengi sana. Wewe mkuache.
Dada mimi nilijua tu dada. Dada utapeli bado hajaacha. Hata kijijini utapeli wake ule ule na huku mjini anauta vile vile. Nimekukaribisha hapa mjini mimi long time kitambo. Nimekukaribisha lakini bado unaendelea kunitapeli. Dada hujanijua wewe. Nitakuonyesha wewe subiri.
Hivi shangazi, wewe mambo yanaendelea humu ndani unajisikiaje au unaonaje? Huyo mume wako kafanya kutuagiza afu mwisho wa siku narudi namkuta mamangu anatoka na mume wangu ndani. Wewe unajisikiaje?
Kiukweli mimi mwenyewe sina cha kufanya. Sasa unafikiri mimi nitafanya nini? Sawa, niliona haya, ningefanya nini sasa?
Una cha kufanya? Wewe unatakiwa uongee na mume wako, usiniambie una cha kufanya. Nenda kaongee na mjomba. Nenda kaongee na mjomba, la sivyo muondoke humu ndani, siwataki. Ondokeni wote, siwataki. Kaongee na mume wako. Yaani kaongee na mume wako, mambo anayafanya mimi sijapenda. Anajifanya kuniagiza afu mwisho siku tunarudi anajifanya humu ndani upo mama yako, hamna kuingia. Kumbe anajua anaendelea. Afu namuuliza anajichekesha chekesha, anajichekesha nini? Wewe umejisikiaje? Yaani wewe ungebeba usika wangu unajisikiaje?
Sawa, sasa mimi ningefanya nini?
Ah, sasa nakupa kauli mbiu ya mwisho.
Eh?
Sitaki kuongea tena. Kaongea na mume wako na wewe ufi yako. Wote muondoke. La sivyo nitakuja kuwapa sumu humu ndani nipate kesi. Nawaambia nitakuja kupata kesi. Ondokeni.
Tume wewe, wewe, wewe. Lakini bora tuwekee sumu tu tufe, maana mwenye shamshoka mjomba wako.
Shika.
Nini hiki mke wangu?
Shika, afu mimi sio mkeo wewe. Shika.
Yamekuwa hayo tena? Ni nini?
Sasa hiyo ni talaka. Nimeamua kukupa talaka uachane na maisha yangu. Kosa la kwanza umetembea na mamangu. Yaani wewe, mwanaume, umekosa wanawake wote huko nje. Umeamua kutembea na mamangu. Bora hata ungetembea na yule shangazi. Umetembea na mamangu. Kosa la pili unanyanyasia ndugu zangu. Sasa mimi na wewe twende ndani. Kila mtu akachukue cha kwake. Changu chako, changu chako. Vikiisha nachukua ndugu zangu na sepa.
Mke wangu unanichekesha sana. Hivi nani kakushauri huu ujinga huu kufanya hiki kitu? Hivi toka lini mwanaume akapewa talaka? Yaani wewe ulishawahi kuona wapi hiyo?
Wanaume wenzio hao nawaita wanaume. Tena mwanaume mwenye upala wake timamu, mwenye akili zake ndo kanishauri kwamba mwanaume akikuzingua ukiona uelewi mpe talaka, na hiyo kitu imepitishwa mpaka serikalini. Tuna haki sawa kwa sawa. Nimekupa talaka, mjomba ndo kanishauri. Kaniambia nikupe talaka. Kinachokuchekesha hapo nini?
Ah, nimefurahi.
Sasa dada mimi nilikwambia muda mrefu. Tangu juzi nimekupanga kabisa. Jiandaeni wewe na wanao mfunge safari mwende kijijini. Kuna vitu vingi vinaharibika kule. Sasa wewe umeona una mpaka tuheshimiane bwana. Nini unanipa hicho?
Shika.
Si uchukue, amekupa mpenzi wangu, pokee kaka, mbona hivyo?
Mama, tafadhali naomba tuheshimiane. Mimi sio mpenzi wako. Na usije ukasubutu kuniita tena jina hilo. Shika. Si umemfundisha binti yako ujinga? Sasa hiyo ni talaka yako, na naomba uondoke sasa hivi, na sio wewe peke yako, ondoka wewe na ndugu zako. Nakupa masaa 24, nikitoka ndani nisikukute hapa nje.
Dada, tushaharibu. Tena tushavuruga. Sawa. Umeona? Mimi napewa talaka kweli? Eh?
Umevuruga na nani? Sijui anavuruga kabla za mpenzi wangu wewe.
Eh?
Umeona mtu anyewe alivyofula huko kama puto. Yaani hapa kiguswa tu katumbuka. Sasa nawe ndio anataka kufumua. Mbavu kabisa. Nakupa talaka mimi. Shenzi kabisa. Mimi nakupa mbinu za kivita. Zitengeneze vizuri. Simama wewe kama mwanamke. Jinyooshe kama mwanamke ili uonekane wewe mwanamke jemedari. Si mnajiita wana haki sawa kwa wote. Sawa, kuwa wewe mwanamke sasa. Pambana, unakuja kunitaja. Jeshi ndio maana mkai nyinyi. Yaani mjomba, hapo ulipofika umefika pabaya. Yaani wewe kulipa mimi talaka. Wewe kulipa mimi talaka. Yaani hii talaka kwa nini usiende kumpa mwanangu? Unakuja kuleta mimi talaka. Yaani wewe unaonekana kabisa una utindio wa akili. Akili yako imefyatuka kidogo. Kuna nyuzi zimeachia. Unampaje mjomba wako talaka? Yaani wewe laiti kama wewe ungekuwa ni mwanangu kabisa, ni mjomba wangu kabisa. Wewe nikakumwagia radhi kabisa wewe. Nikakumwagia kabisa utembee barabarani na unaokota makopo. Yaani wewe kulipa talaka? Eh? Kwa nini umefanya hivyo?
Mjomba, wewe ndo utakuwa huna akili. Wewe ndio ulimshawishi binti yako aje anipe mimi talaka. Ni nani alofanya hivyo kama sio wewe?
Ha!
Na akili zako zilivyo mbovu. Yaani wewe kila kukicha una mawazo mapya kila kukicha, lakini mawazo yako ni ya kijinga ambayo hayana mbele wala nyuma.
Yaani mjomba naona unavuka mipaka sasa. Eh? Unavuka mipaka. Mimi nikae na mabinti niongee nao. Na napangaje mambo yangu na wanawake mimi? Eh? Mwanamke kwanza wewe si kitu cha kujua yule mwanamke, yule binti yangu alikuwa na matatizo utotoni. Amezaliwa na matatizo ya akili, ana ugonjwa wa kujisahau. Sasa hilo wewe ulitambui. Kaa uambiwe maisha ya watu jinsi walivyotoka kijijini. Umeelewa? Hata kunichafulia tu. Mimi ni mjomba, nishakuwa maarufu tayari. Wewe si umetembea na dadangu wewe. Umetembea na dadangu, nimekuona kwa macho yangu mawili. Kataa. Kataa uone.
Alafu sikia nikwambie kitu kimoja mjomba. Kwanza mke wangu usimuite mke wangu hana akili. Humu ndani ndo anayekupikia, ndo anayefanya kila kitu. Na amefanya wewe uje mpaka hapa mjini. Unamwambiaje hana akili? Alafu hilo swala la kusema mimi nimetembea na dadako. Hivyo unategemea tulivyoingia mle ndani kuna kitu chochote tumekifanya? Mle ndani hatujafanya kitu cha aina yoyote. Hizo ni projo zako, propaganda zako zisizokuwa na kichwa wala miguu. Hebu jiheshimu wewe.
We mtoto we. We anko, kuwa na adabu.
Tafadhali hicho kidole.
Uwe na adabu. Shika talaka yako. Yaani wewe nisikilize, nakwambia jambo moja. Yaani nitakutangazia mwanzo mwisho hizi taarifa. Nitatangaza. Kwanza nitaandaa bango, nitabandika pale getini kwamba huyu ndo kijana aliyetembea na mkwe wake. Umeelewa? La pili, nitatembea hadi ofisini kwenu. Napeleka hizi taarifa. Yaani nitabandika barabara nzima yote hii kwamba kichwa cha habari ni kijana aliyetembea na mkwe wake, kalala na mkwe wake. Shika talaka yako hiyo. Kijijini unanijua mimi. Mimi ni nani? Maarufu. Nimekuja mjini hapa siku tatu tu tayari nishakuwa maarufu, na mpango kugombea ubunge kabisa. Nachukua hili jimbo, naondoka nalo hili jimbo, nalibeba kwa mikono yote, watu wanavyonikubali huko. Sasa nikilitangaza jambo, watu watalishika kwa mikono miwili, watalipokea, hawatokataa kwamba huu ni uongo, ni ukweli kabisa, kwamba nina picha ninazo. Nitaandika pale kichwa cha habari, mkwe aliyelala na mkwe wake. Yaani napiga picha yako nda, picha dada nda, naziweka pale. Alafu kitu kimoja, leo nina game na shangazi yako. Sasa ninachokihitaji uniachie geto mara moja. Nahitaji kufanya kazi ya taifa. Tunaelewana? Kazi ya taifa. Babu wewe.
Hivi we mama, wewe unanitafutia nini? Yaani wewe kakaako huyo mjomba Kipala huyo asojielewa huyo, mpaka yule shangazi, mimi siwaelewi mpaka sasa hivi mnachokihitaji kutoka kwangu, yaani sielewi kabisa, yaani mnanichanganya. Mimi naomba mbebe vilivyo vya kwenu muondoke.
Kipenzi, sio kielewa ni nini?
Tafadhali naomba ujiheshimu. Hivi wewe kwenda kutangaza kusema mimi nimetembea na wewe, hivi tulivyoingia kule ndani kuna chochote tulikifanya?
Kipi unachokishangaa wewe? Kuna mtoto pale, wote watu wazima, kaka mtu mzima na wale watu wazima. Unakataa nini?
Wewe unachokitafuta wewe, naona umenisahau. Unachokitafuta utakipata, na safari hii utanijua mimi ni nani. Hebu kwanza shika, shika.
Nini?
Kipi usichokijua wewe? Sasa hiyo ni talaka yako. Beba kilicho chako uondoke sasa hivi.
Yaani wewe unanichikisha, penzi ndo kwanza jipya na limenoga. Leo nipe talaka.
Wewe utakuwa una akili wewe.
Yaani hapa si banduki, mtoto alivyokuwa mtamu hivyo. Umefeli.